Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nadhani mnakumbuka kuna video nilichukua nikiwa Maweni Kigamboni, na nilieleza kwamba nimekutana na kitu ambacho surprise kwangu, kwa sababu nilikutana na shimo lile pale ambao naloliona, lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba wakazi wa huku bwana, ukichimba shimo unapata mawe. Umeona bwana eh? Ukichimba shimo unapata mawe, na hata unachokiona kule bondeni mimaji maji, lile bonde lote unaambiwa historia yake halikuwa bonde, ni kwa sababu tu watu walikuwa wanachimba ili wapate mawe waweze kufanya biashara. Kwa hicho ndio kilichotokea. Sasa hilo alikuwa issue hiyo, hakusio kilichonileta hilo, niliongelea tu. Kilichonileta mimi kilikuwa ni hiki hapa ambacho sasa hivi unachokiona. Hii ni nyumba ya Hidden Roof, ni nyumba ya wapangaji, na hata ukiitizama mfumo wake kwa juu ni nyumba fulani ndefu. Unaweza ukajiuliza ni nyumba gani ndefu ya staili hii, lakini ni nyumba ya Hidden Roof ambayo maji yake yanamwaga pembeni. Maji yake yanamwaga pembeni, na nimefurahishwa na gata lake, japokuwa gata lake ni dogo, lakini nimefurahishwa na hiki kitu ambacho nilichokutana nacho. Nimekutana na kitu ambacho kiukweli kabisa nimependa, imefanyika finishing nzuri, finishing ambayo kila siku huwa naiongelea ni finishing ya tiles. Sasa wadau wangu, naongeleaga tuweke tiles kwenye concrete gata kwa sababu ya kuavoid maji. Umeona? Kwa hiyo ukiweka tiles, umeona nachukua kamera kwa huku ili upate kunielewa vizuri. Ndani kote humu kuna tiles, lakini pia ukutani kwa huku nako kuna tiles, yani ukutani kwa ndani ya hili bati na chini pamoja na ukuta wa huku. Kwa hiyo hapa maji hayawezi kukaa, maji ni lazima yatatembea. Lakini pia hili gata unatakiwa litengenezee slope ambayo itamwaga. Kama umetolea gata kule na huku, itabidi ulitolee katikati, maana yake kule kwa kuna slope inaenda kule na nyingine inakuja huku. Hilo ni jambo ambalo nimelipenda. Nilichokuja kukifanya mimi ni hiki hapa. Hii nyumba ilikuwa inavuja kwa pembeni, unavyoona kule kwenye kichwa kule juu na kule pembeni palikuwa panavuja, yani huku. Sasa sisi uwaga tunasema ukifanya kazi na Mr House Decoration, kwanza utafanywa kazi yako kwa uweledi mkubwa sana. Wewe mwenyewe ukitizama tu hii video unaweza ukapata picha kwamba nilichokifanya ni jambo ambalo haliwezi tena kuleta changamoto ya kuvuja kutokana na mifumo ambayo kila siku huwa tunajiupdate na kuweka mambo yanakuwa vizuri. Kwanza kule ukutani nimelaza bati ambalo lile bati langu moja kwa moja hali maji hayawezi kupita ukutani, kwa maana yatakuwa yanagonga pale kwenye bati. Labda nisogee karibu ili uweze kunielewa. Maji yatakuwa yanagonga kwenye bati, maji yanagonga kwenye bati na kurudi. Umeona? Nimeongeza na mwanga ili tuweze kuelewana vizuri. Maji hapa yatakuwa hayawezi kupenya ukutani. Hilo la kwanza, lakini la pili, kichwani nimefanya ubunifu ama creativity ambayo nadhani wewe mwenyewe unaiona. Kimsingi kabisa ni kwamba nilichokifanya ni hiko hapo ambacho si jambo geni sana kwa upande wangu, kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya kila leo. Nimechukua hii kofia yangu ambayo naenda kuinunua. Hii naenda kuinunua kiwandani. Ni kofia ambayo inakuwa haijakunjwa. Nikisema kofia nadhani unanielewa. Kofia ni zile tunazotumia kwenye mapaa ya kawaida kwa ajili ya kwenye kona. Sasa hii inakuwa bado haijakunjwa. Mimi ninakuja sasa hapa, nataka mafundi wote mseme yes sir. Mimi nikishachukua hii kwa sababu hii ni nyepesi yenyewe na bado inakuwa haijakunjwa ule mgongo wake. Mimi naikunja kama vile, umeona? Naona ninachokifanya? Naikunja kama hivi, yani zinatoka mbili mbili kwa moja, kwa maana naikunja inakuwa hivi. Yani naikunja hivi. Hii ni moja, naikunja hivi. Umeona? Naikunja mwanzo mwisho, alafu naitandika hapo. Nikishaitandika hapo sasa, hiyo inakuwa ni ya kwanza. Alafu ya pili, hebu shika kule tuliweke. Shika kule, shika kule. Ya pili inakuja lenyewe sasa, hili lenyewe kama lenyewe ambalo hili linakuja tena linaziba hivi. Hili linakuja linaingia tena hapo hivi. Unaelewa? Hili linaingia tena hapo hivi. Kwa hiyo unakuwa nimeweza kuziba maji ya kichwani ambayo yanatiririka kwa hivi, ina maana maji yanatoka yanaenda hivi. Lakini hii situation yote unaifanya kipindi ambacho umeona vidole vyangu vimezama, unatafuta tofali kabisa kule ilipo. Unatafuta tofali kule ilipo, maana yake Unaitumbukiza kabisa kule kwenye ukuta kabisa. Baada ya hapo, ili gepu unachapia na simenti ambayo ina waterproof mwanzo mwisho. Hapo utakuwa kero na hadha ya hii nyumba kuvuja utakuwa umeitatua na umeimaliza kwa 100%. E bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Mafundi wenzangu inabidi mseme yes sir kwa hiki ambacho ninachoagea, kwa sababu amlikilipii ni ninaamua kufanya hivi kutokana na mimi kila siku nasema hii chaneli yangu ni ya kuwasanua wadau mbalimbali. Kwa hiyo tusanuke na Mr House Decoration, tuache kufanya kazi za mazoea. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.